Na michezo popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo nina habari nzuri sana kujulisha wewe mtazamaji wa Mpenja TV ambaye unazungumza michezo na sisi kila iitwapo leo. Kwenye maisha ya kila siku duniani, kwa watu ambao uko karibu nao ama watu ambao wanapatikana kila siku ambapo wewe unafika, ukiwauliza miongoni mwa vitu vitatu ambavyo wanavipenda, basi katika vitu vitatu cha kwanza mpaka cha tatu mpira wa miguu itaingia hapo. Ni mchezo pendwa duniani na ndio mchezo ambao unajaza watu wengi kwenye eneo lake la kutazamwa. Na hiyo ndio sababu Tanzania tuna hii Benjamin Mkapa Stadium, uwanja ambao unaingiza watu wengi kwenye eneo lake la kutazamwa na ndio uwanja mkubwa kwa taifa la Tanzania. Tunafahamu sote uwanja huu ndio nyumbani ambapo Simba na Yanga wanatumia kama uwanja wa nyumbani kwenye michezo ya ligi kuu na michezo ya kimataifa. Hapa ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Leo tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2023, historia inakwenda kuandikwa tena hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Majira saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki kunapigwa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nikukumbushe tu ni mchezo namba 187 wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Hapa Azam FC dhidi ya Simba wanakimenya, ni Mzizima Dabi inapigwa hapa. Kwa kumbukumbu fupi nikirejea nyuma, michezo ya miwili ya mwisho kwa Azam FC alipoteza ama aliacha alama tatu zote chini dhidi ya Singida Big Stars, aliacha alama tatu dhidi ya Dodoma Jiji pia aliacha alama tatu. Mchezo wa mwisho wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji kunako dimba la Jamhuri alimaliza kwa ushindi wa goli moja. Jean Baleke mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu akiingia kambani na kuwapa Simba alama tatu muhimu kabisa. Kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, Simba na alama 53 kwa Azam FC akiwa na alama 43. Ni mchezo ambao unakuwa na hisia kali ukiangalia kwa alama zao tofauti ya alama 10 wanakutana hapa. Nani ambaye anakwenda kuongeza alama tatu na kuendelea kujikita vizuri kwenye nafasi 4 za juu za ligi kuu Tanzania Bara? Nani ambaye anakwenda kuchukua alama tatu kwa ajili ya kujikita vizuri hapo? Baada ya saa 1 kamili kuendelea tutafahamu nani ambaye anakwenda kuondoka na alama tatu hizo muhimu. Ukiachia mbali nafasi za ligi kuu Tanzania Bara kwenye msimamo, mchezo huu unakuwa na hisia kali ama unakuwa pendwa kutokana na aina ya wachezaji ambao wanapatikana kwenye vikosi hivi. Nani ambaye anafuatilia michezo atamani kuona James Akaminko akimvaa Clatous Chota Chama? Nani ambaye atamani kuona Isa Ndala akimpiga pushi Saido Ntibazonkiza na kuchukua mpira? Nani atamani kuona Zimbwe Junior akimkaba Kipre? Nani ambaye atamani kuona Aish Manula akifanya saves dhidi ya Dube Prince Mpumelelo? Nani ambaye hatamani kuona Daniel Amoah akimkaba John Raphael Bocco na kuchukua mpira? Vyote hivyo wana michezo wanatamani kuviona leo tarehe 21 mwezi wa pili mwaka ukiwa ni 2023. Zimesalia siku chache sana kutamatisha mwezi wa pili na kuingia mwezi wa tatu, ambapo tutakwenda kuzungumza mambo mengine mengi ya kimichezo. Lakini leo kubwa ni hapa, nyasi za Benjamin Mkapa zinakwenda kuzungumza mengi ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, Simba dhidi ya Azam FC. Na hii ndio hali ilivyo nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Mapema kabisa tumefika hapa kuletea habari ya kila kinachoendelea kwenye uwanja huu. Bado mashabiki hawajajitokeza kwa wingi, kuna uchovu hivi wa kufika, ikichagizwa pia ni kuwa ni siku ya katikati ya wiki, yani siku ya kazi. Muda bado ni saa 1 kamili, lakini mashabiki wanaanza kujitokeza taratibu taratibu taratibu. Wakati ambapo wataalamu wa mambo wanautengeneza mpira wa miguu kwa namna ambavyo utakuwa unachezeka kimifumo na kimiundombinu, walitohoa nafasi 11 uwanjani, nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 11. Hapo tunajumlisha goalkeeper, mabeki, viungo mpaka washambuliaji. Lakini hawakuishia hapo. Wataalamu wa mambo walitohoa nafasi ya 12 ambaye kiasili huyu ni shabiki. Tunafahamu kwenye mpira wa miguu viongozi huwa wanapita, wachezaji huwa wanapita, lakini shabiki huwa anabakia milele mpaka ambapo Mwenyezi Mungu atachukua uhai wake. Timu ya mpira wa miguu, kitu pekee ambacho hakiondoki milele mpaka timu hiyo itakapokufa ama itakapotokea jambo lolote ile, ni mashabiki wa timu hiyo. Na hapa Benjamin Mkapa tunawasubiri mashabiki wajitokeze, ambao hawa walipewa namba 12 na wataalamu wa mambo ambao walitohoa nafasi za mpira wa miguu kwa wanaocheza na kwa ambao wanaoshabikia mashabiki. Na hawa pia ndio ambao wanafanya uchumi wa vilabu vyetu duniani vizidi kuwa vikubwa kutokana na wao kuwa na mfumo wa kadi za kuchangia timu kama wanachama, na wengine pia kwa ajili ya kufanya manunuzi kama jezi, vifaa vya timu na vitu mbalimbali ambavyo vinazalishwa na timu zao ambazo wanashabikia. Tusisahau pia kulipa kiingilio na kuingia pale kwenye geti la uwanja wa Benjamin Mkapa ni sababu ama ni njia pia ya kuichangia timu yako.
na kuifanya iwe na kipato kikubwa. Mashabiki ndio huwa wanafanya hivyo milele. Tunawasubiria hapa kwa ajili ya kuzungumza nao nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Bado kumepoa, lakini muda sio muda, muda sio mrefu tunakwenda kuzungumza nao na kusikiliza nini ambacho wanatuambia kuelekea Mzizima Dabi. Uwanja kama unavyoona hivi bado ni mtupu na mageti pia hayajaanza kufunguliwa na watu bado hawajajitokeza kwa wingi, lakini muda bado tuko nao wa kwenda kushuhudia Mzizima Dabi kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili za usiku. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tuko hapa kuletea habari ama matukio yanayoendelea kabla na baada ya mchezo husika. Taarifa nzuri ni kwamba udhamini mnono tunapewa na Vunja Bei ambao ni wauzaji na watengenezaji wa jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Pia tuko hapa na walinzi, wataalamu wa ulinzi wenye uhakika, wenye hadhi ya kimataifa, K4S Security. Hawatuangushi, hawana jambo dogo, hawana baya, wataalamu wa kutulinda. Sanjari na huyo pia tuko na Anjoka Rako 2020, wataalamu wa viatu vikali na nguo pia unapata kwao. Mpenja wa Bashop tuko nao, pasina kusahau Mine Labs. Hawa ni wataalamu wa kupima madini yenye uhakika na viwango vya juu kweli kweli. Dar es Salaam hali ya hewa, jua ni kali kama unavyoona mtazamaji wa Mpenja TV, lakini sisi kazi yetu ni kuletea wewe taarifa za kimichezo na kuzungumza michezo, sisi pamoja na wewe mtazamaji wa Mpenja TV ambao unatupa support kila siku. Mwenyezi Mungu akujalie na akupe rehma na uzima.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.